Kimetushangaza kitu kimoja tu asubuhi hii ya leo kupitia mitandao ya jamii kwamba Serengeti tumewakata wagombea wote wa Chadema, kitu ambacho sio kweli na si sahihi. Kulikuwa na upotoshaji mkubwa sana wa taarifa hiyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Chadema kama Chadema wenyewe kwa barua yao ambayo tumeipokea sasa hivi wamekiri kutokuchukua fomu kwenye vijiji 26 kati ya vijiji 78 vya wilaya yetu ya Serengeti. Hali kadhalika wamekiri kutokuchukua fomu kwenye vitongoji 155 kati ya vitongoji 361. Sababu ambazo zimefanya mpaka tuwaingue Chadema na vyama vingine ambavyo vimeomba kuteuliwa kwa nafasi mbalimbali. Kwanza, moja ni baadhi ya wagombea kujidhamini wenyewe, ambacho ni kinyume cha taratibu, sheria na kanuni za uchaguzi. Lakini si hivyo tu, Chadema waliandika barua kwamba wagombea wao wote watadhaminiwa na viongozi wao wa ngazi za chini, lakini kuna watu kinyume na hayo maelekezo ya chama chao wamejidhamini wao wenyewe, kitu ambacho ni tofauti na kanuni za uchaguzi wa serikali za mtaa. Lakini baadhi ya wagombea wa Chadema hawakujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura za serikali za mitaa. Kwa hivyo inawaasa pia vile vile vyama vyote vya siasa vitraini wanachama wao, hasa viongozi ambao wanatakiwa kuwasaidia wanachama wao kwenye mazoezi haya ya uchaguzi sehemu mbalimbali, kwamba ni namna gani kujaza fomu, namna gani fomu zijazwe, lini zinachukuliwa na lini zirejeshwe. Wafuate taratibu na sheria, wawatrain, kuwapa elimu wanachama wao ama kuwapa elimu viongozi wao wa maeneo husika ambao wanaweza kuwasaidia wanachama wao kufanya mambo haya ya uchaguzi. Ukataji wa rufaa tarehe kuanzia 9 mpaka 11 mpaka 10, tarehe 8, 9, 10 wakati rufaa zitasikilizwa huko chini, alafu zitakuja huku juu. Kuna wengine wanaweza kupenya, kuna wengine wanaweza wasipenye, lakini bado Chadema wanatakiwa washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa siku ya leo tulikuwa katika hatua ya kufuatilia uteuzi wa wagombea mbalimbali ambao waliomba nafasi hizo. Wagombea hao katika wilaya yetu wamegombea kutoka kwenye vyama mbalimbali kama ambavyo sheria, kanuni na taratibu zinaruhusu vyama mbalimbali kugombea. Lakini kwa mujibu wa kanuni zetu kwenye wilaya yetu tunavyo vijiji 78, na kati ya hivyo wagombea wa Chadema, ambacho ni chama ambacho kimeshiriki kwenye uchaguzi kwa asilimia zote, waliweza kuchukua fomu katika vijiji ambavyo ni kwa asilimia 25, lakini pia vijiji ambavyo waliweza kuacha kuchukua fomu ni vijiji 26. Lakini kwa asilimia ambazo wamechukua fomu ni asilimia 74.4. Na kati ya hao kuna wale ambao kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria wameshindwa kutimiza vigezo, kwa hiyo wameweza kukosa nafasi ya kuteuliwa kwa sababu ya kutokutimiza vigezo. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema kwamba kulikuwa na vijiji 26 ambavyo chama hicho hakiweza kuchukua fomu, maana yake wasingeweza kuteuliwa kama hawakuchukua hizo fomu. Kwa hiyo kama hawakugombea wameshindwa kuteuliwa. Lakini pia tunavyo vitongoji 361 ambavyo katika vitongoji hivyo waliweza kuchukua fomu, lakini kwa vitongoji 155 hawakuweza kuchukua. Na kama hawakuchukua fomu za uteuzi, inachukua kama asilimia 42.9 ya maeneo ambayo wao hawakuweza kuchukua hizo fomu. Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi kukubali kwamba Serengeti hakukuwa na uhuru wa vyama vingi kuchukua fomu au kushiriki kwenye ugombea. Ina maana vimeshiriki, lakini kwa vigezo ambavyo viko kikanuni wengine wameshindwa kupata nafasi ya kuteuliwa. Na nafasi hizo tunapozungumza habari ya kuteua, maana yake tunazungumza kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Kwa mfano, tunapozungumza habari ya uteuzi, ukienda kwenye swala la kanuni, Tunazungumza utaratibu ambao umeainishwa kwamba kwa yule mtu ambaye atashindwa kuteuliwa kama kanuni zinavyoelekeza, ambayo ni kanuni ya 18, maana yake mtu huyo kanuni ya 23 inaelekeza ni utaratibu gani ambao anatakiwa kuufuata ili aweze kuteuliwa au akubaliwe au akataliwe kuteuliwa au maombi yake kufikiriwa upya. Kwa hiyo kwa utaratibu kama watu ambao walichukua fomu, maana yake kanuni ya 23 inaelekeza utaratibu wa kwamba kama hajateuliwa na hajaridhika, maana yake anatakiwa kuwasilisha pingamizi kwenye nafasi ambayo ni ngazi ya chini kabisa ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ili maombi yake yaweze kufikiriwa. Lakini ni utaratibu wa kisheria pia kuwa unaweza ukawasilisha maombi yakafikiriwa, ikiwa hautakidhi vigezo bado maombi yako yanaweza kukataliwa. Kwa hiyo inabidi unapopeleka pingamizi ujue kwamba ombi langu linaweza kukubaliwa au kukataliwa.
Katika taarifa ambayo nimeiona ikizunguka leo asubuhi kwenye mitandao kupitia kwa mgombea aliyejitambulisha kwa jina la Marwa Dishon pamoja na wenzake, amesema ameenguliwa kinyume cha taratibu na wasimamizi wasaidizi ngazi za vijiji, kwa maana ya kijiji cha Natambiso, kitu ambacho ninaweza kusema kwanza si mahala pake kwa yeye kukizungumza. Kanuni zetu za uchaguzi pamoja na miongozo imetuelekeza kufuata sheria, kwa maana ya zipo mamlaka za rufaa kuanzia ngazi ya kata lakini na ngazi ya wilaya. Sasa yeye amekwenda amezungumza kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho ninaamini sio utaratibu. Lakini anazo hoja kwamba ameenguliwa kwa sababu ya mihuri na vitu kama hivyo. Sasa mihuri iliyokuwa imetumika kwenye barua zao za utambulisho haijakamilika. Imeandikwa katibu wa tawi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ile tawi halijaainishwa, kwa hiyo ameandika kwa mkono. Sasa kwa sababu ameleta rufani, naamini vikao vya rufani vitaamua nini kitakuwa hatima ya nafasi yake, kwa maana ya aidha ataruhusiwa kuendelea kugombea ama hatoruhusiwa. Hilo ni swala la vikao.